Katika ukumbi wa vyumba vya wageni vya kanisa la ABC eneo la Mumbuni, kaunti ya Machakos, wakafurika viongozi wa wanarika kutoka makanisa ya ABC nchini kote na Uganda, wakiongozwa na mkurugenzi mkuu Elder Eric Muasya na mwenyekiti wa kitengo cha wanarika Gideon Mwaluku, pamoja na wataalamu wa kuwasaidia kuchambua maudhui au mada iliyopendekezwa kwenye kitabu cha mafundisho katika warsha na mikutano za wanarika mwaka 2024 na 2025.
Tunatamani wakaweze kuleta wanarika wengi katika mikutano ili wakaweze kujengwa. Katika dhimu ya mwaka huu tunaangazia juu ya Danieli. Danieli ambaye alikuwa ni shujaa, ambaye alikuwa amejitolea, ambaye alikuwa pia anazidi na kuwa kielelezo chema ambacho tutaangazia mwaka huu.
Ubora, ubora. We are trying to preach and profess the gospel of excellence, that it is a journey, a journey that requires dedication, a journey that requires determination.
Mada ya mwaka huu ikiwa ni ubora uliofana na umezaliwa kuwa bingwa, zikiashiria kuwa wanarika iwapo watafundishwa na kufafanuliwa kwa njia mwafaka maudhui hayo wataweza kuelewa na kuzingatia, huku baadhi ya viongozi akiwemo Mchungaji John Moinde kutoka Meru, Elda Belita Kambua kutoka Nairobi, Shemasi Benjamin Katiku kutoka Yatta, Leilida Meshak Muli kutoka Mombasa, wakiahidi kuwasaidia wanarika kuzingatia na kulishika neno la Mungu ili kuwa na ubora uliofana.
Thimu ya leo ambayo tumeweza kuichambua na kuelekezwa na technical team 2024 imekuwa ya furaha sana kuvusha wanarika upande ule mwingine wa mafanikio ambao ni Born a Champion, na tumeona kana kwamba hakika hii thimu tukienda na kuifundisha vizuri, wanarika watapata na kuwa wa kutegemewa sana katika 21st century.
Ningetaka kuwahimiza wanarika wetu mwaka huu wajitokeze kwa wingi kwa sababu ya mafundisho ya thimu ambao ni ya maana sana kwa kuwa champions. Nawahimiza katika areas zote or aspects of life wajitokeze waweze kuwa equipped, na ninajua ya kwamba wataweza kusaidika katika maisha yao.
We have a very rich theme for the camp and also the convention. For the camp is raising a champion and towards excellence for the camp. And naimiza wanarika wajitokeze kwa wingi. The themes are going to prepare them for future.
Tumeelekezwa vizuri sana na ni ya faida sana, kwa maana hakika tumetambua kana kwamba kila mmoja yuko na uwezo, kwa maana alizaliwa akiwa champion, hakuna ambaye hawezi.
Viongozi waliofika kutoka maeneo yote yaliyo na makanisa ya ABC wametayarishwa ipasavyo ili kuhubiri habari njema kwa wanarika na kila mmoja kama njia moja ya kuendelea kulijenga taifa na kuonyesha upendo mkuu kwa kizazi cha Gen Z ambacho ndicho tegemeo la kesho, wakisema kuwa hii ni njia moja ya kuwalea wanarika katika misingi ya Kikristo ili kuhakikisha wanaelewa jinsi Mungu anavyosaidia kila mmoja na kuibuka mshindi katika kila jambo analofanya.
Na tuna imani kana kwamba itapeleka wanarika mpaka 2025 na watakuweza kuwa champion katika maisha yao.
Mimi ninaonelea ni mpango mzuri wa kanisa na niko na imani Gen Z wetu wataweza kubadilika na watajua kana kwamba wao ni champions. Mungu aweze kubariki uongozi wetu, bariki kanisa la Africa Brotherhood Church.
Mwenyekiti Gideon Mwaluku almaarufu Ticha Gidi akipongeza viongozi wote waliofika kwenye mkutano na Askofu Dr. Mary Nzioki ambaye amepewa majukumu ya kusimamia kitengo cha wanarika, bila kusahau kiongozi wa kanisa Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki kwa kuwaelekeza kwa njia ifaayo kuhakikisha hawajapoteza kizazi cha Gen Z makanisani na katika huduma za Mwenyezi Mungu.
Nashukuru sana kwa viongozi wote ambao wametumwa, in charges wote ambao waliwapatia ruhusa, patrons wetu na pia the youth leaders, kamati yangu ya headquarter na vile vile kiongozi wetu Bishop Dr. Mary ambaye ndio askofu wa mambo ya wanarika na Sunday School. Tunamshukuru na kumpongeza kwa kazi ambayo ametusaidia tukaweza kufanya, na kiongozi wetu wa kanisa kwa ujumla, Askofu Mkuu Daktari Timothy Ndambuki, tunampatia shukrani kwa kuwa mstari wa mbele Kutuelekeza kwa njia ambayo inastahili.
Mikutano na warsha za wanarika za kanisa la Africa Brotherhood zinatarajiwa kuanza mwezi Disemba mwaka huu, huku wito ukitolewa kwa wanarika wote hapa nchini kujitokeza kuhudhuria mikutano hiyo.
Wanarika wetu wote tunaendelea kuwapa motisha kwamba tunawahitaji katika shughuli za kanisa, tunawahitaji na tunaendelea kutengeneza programs, ratiba ambazo zitawashughulikia.
Kimbia ushinde. Kwa hivyo ni ombi langu wazazi pale mashinani, viongozi, wanarika wakaweze kuhudhuria kwa wingi ili wakaweze kufunzwa jinsi ya kuweza kukimbia wakaweze kushinda.
Caro Christopher, Makala ya Undugu na Jamii.